J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Shika maneno yangu, Mzize anaanza klabu yoyote duniani, yoyote. Umri, ana energy, ana press vizuri na anafunga. Sasa kwa nini asianze?
Wanaanza timu yote.
Yoyote duniani.
Mmeridhika wananchi leo na performance ya timu, lakini pia chuma 4?
Sisi Yanga ni kama tumeshazoea ushindi. Na right kama ingekuwa ni kushinda ni dhambi, nafikiri tungeteketea na moto. Yaani sisi Yanga kushinda kuanzia wiki ya wananchi. Tumeenda kuanzia pre-season, tumerudi kwenye wiki ya wananchi. Ni vipigo furaha, vipigo furaha. Kwa hiyo kushinda kwa Yanga sio jambo, yani sio la kushtuka zaidi ya kwamba imekuwaje, ni kawaida. Ila kashinda ngapi na kachezaje ndio vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo kwa msimu huu tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tunao watu ambao ni wazuri. Sasa hivi kuna propaganda ambazo zinaendelea mitandaoni, naona Chama sijui daraja C, sijui sasa hivi sijui imeenda vimeshuka. Mimi niwaambie wana Yanga, sisi tu focus na malengo yetu ya kufika nusu finali. Hayo mengine atasemwa sasa hivi, wao Chama si mkataba wake wa kuanza. Nafikiri unasikia maneno. Ni maneno ambayo tangia mwaka jana yalikuwepo, lakini sisi tukafocus na namna ambavyo timu yetu itaenda kucheza vizuri. Yule Chama si wakati tunamsajili tulijua anaenda kucheza wapi na atachezaje na ataongeza kitu gani. Usitulazimishe sisi kwamba Chama acheze. Mwalimu anajua game ambayo tunakuja kucheza nayo ni game ambayo itakuwa na namna gani, approach ya mwalimu itakuwaje, nicheze na viungo wa namna gani. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo wanayanga inabidi wawe wavumilivu. Mwalimu Gamondi anasuka kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Na mimi niombe la mwisho la kumalizia, ndugu yangu, natamani ujumbe ufike kwa rais wa TFF Karia, aweke sheria ambayo kwa hawa watu ambao wanalopoka lopoka kuwekwe, wapigwe bakola, yani kuwe na kifungu cha bakola cha hadharani. Yani mtu anakuja kashiba makande yake anakuambia Yanga akishinda mke wangu atamoa mtu fulani. Ni vitu ambavyo kimpira sio vizuri. Tumejaribu kuibrandi ligi yetu kwa namna ambavyo ni ya kipekee. Wallace Karia ndo rais mwenye mafanikio kuliko rais yoyote wa TFF. Sasa watu wanakuja sasa hivi wanaropoka, na leo kuna huyu afisa habari juzi naye katoka kuropoka kwamba Yanga akishinda na nini naacha kazi na najiuzulu. Haya, Yanga kashinda, unajiuzulu, ujiuzulu. Sasa kesho atakuja mwingine anakuambia Yanga kama itashinda nitatembea uchi. Tunatengeneza maadili ya namna gani? Sasa ili kuwakomesha tuweke kipengele cha bakola. Yaani ukiropoka Yanga kashinda goli 4, njoo Jangwani pale ama chagua sehemu yote, wananchi tutakufuata, tutakutandika bakola zako, utakuwa na discipline nzuri. Haya, poa.
Movich, kwa hii Yanga namna ambavyo umetazama performance yao, mmeanza kimataifa kwa kasi kubwa sana. Tunaweza kusema kama ambavyo amesema Engineer Hersi kwamba hivi sasa Yanga inakwenda kuwa klabu bora barani Afrika.
Yes, unaiona na tulizungumza kwa namna ambayo tunajua nini ambacho tunakifanya. Mtu akikwambia ni klabu bora, ina maana Yanga sasa hivi anaweza kwenda kushindana na watu ambao wako bora, kuanzia wachezaji ambao wamekuwepo, lakini benchi la ufundi ambalo lipo pamoja na uwekezaji ambao umefanyika. Zamani tulikuwa tunapata mashaka sana kucheza na hizi timu kubwa kwa sababu wewe ukikutana nao kuanzia tu ya robo finali unaenda kupambana. Yaani kapambaneni vijana kwa sababu hauna quality ya kwenda kushindana nao. Lakini leo hii Yanga tunaenda kushindana, hatuendi tena kupambana. Kashindaneni. Atakayefanya vizuri basi ndo huyo huyo. Kwa hiyo ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Chama, ukimwangalia Azizi, ni quality ya wachezaji ambao katika vilabu vikubwa wanaanza wote first 11, na sisi tunao. Ina maana wanaweza wasianze wote. Chama akakaa nje, Baleke akakaa nje, au akaanza Baleke Dube akakaa nje. Kwa hiyo tukifanya hesabu tunaenda kuingiza watu ambao katika quality level sawa. Sisi ilikuwa mwaka jana tulikosa hicho kitu, addition ya wachezaji ambao wako katika level kubwa. Ndio maana umeona kuumia kwa Pacome, Azizi alikuwa anaelemewa na mzigo mwingi sana ikifika eneo la mwisho la uwanja, kwa sababu nje yake kulikuwa hakuna quality. Lakini leo hii Pacome akikosekana, tunamuingiza Clatous Chota Chama. Chama kaumia, Pacome yupo na watakuwa wanapunguziana game za kucheza, ina maana kuna muda mwingi wa kujiweka fit kuliko mchezaji ambaye atakuwa ni kauka nkuvaa, yani ni huyo huyo, mwisho wa siku akipata majeraha umekwisha. Lakini leo hii Pacome atakosekana, watacheza wachezaji wengine. Eneo letu la ulinzi umeona Clement Mzize leo hii anapokea sifa nyingi, lakini kitu ambacho engineer alimsaidia ni kuwasajilia kaka zake ambao kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi watamuelekeza namna nzuri ya kufunga na namna nzuri ya kumaliza. Ni kitu ambacho Mzize alikuwepo hana hicho kitu. Anafanya vizuri lakini finishing yake ilikuwa sio ya kistandard ile, lakini umeona msimu huu kutoka mechi ya finali na mechi hii magoli anayofunga ni magoli ya viwango vya dunia.
Sasa tumeona mmefanya usajili wa maingizo mapya akiwemo Clatous Chota Chama, Prince Dube. Hii leo ni moja kati ni wawili wachezaji ambao wameingia wavuni kwenye kikosi cha Young Africans na ni mabao ya mapema zaidi. Kwanza, siri ya mafanikio ya usajili ndani ya Young Africans ni ipi? Maana timu zingine zikisajili bado kuna makando kando ya mashabiki wakiwa wanadoubt usajili wao.
Sisi tuliondoka kusajili kisiasa. Yaani hapo ndo mafanikio yetu. Tunasajili kutokana na matakwa ya timu. Yaani engineer angekuwa na sifa au asingekuwa mtu wa mpira, yani angekuwa na ile misifa, ungeona tungekuwa tunaokota okota tu wachezaji kama ndugu zetu wanachokifanya. Lakini sisi tuliamua kuwekeza mchezaji mzuri wa kucheza kwenye timu yako, hususan wa kufikisha katika malengo mazuri, ni kuanzia umri wa miaka 25, 26, 27, 28, 29. Ina maana ni mchezaji ambaye kakomaa. Ukimpa mechi yote kubwa anaelewa. Kuchukua wachezaji wachanga ina maana bado malengo yako ni ya muda mrefu, long plan. Yaani kwamba mimi leo nitasajili wachezaji ambao tunaita ni Sunday school, nitakaa nao chini, niwape mipango yangu, alafu baada ya miaka miwili mitatu mbele watakuwa wameshaelewana. Lakini sisi tumeleta watu mawe. Yaani ukimwangalia Prince Dube hahitaji maelekezo, Chama hahitaji maelekezo, Pacome amekuja alikuwa hahitaji maelekezo, Azizi amekuja hahitaji maelekezo. Lakini before hapo, wakati wenzetu walikuwa wamefanya vizuri miaka minne, sisi mwaka kwanza tulivyofeli wa engineer, mwaka wa pili alienda kuleta wachezaji ambao wamekomaa. Ndipo ambapo utaamini point yangu kwamba tumesajili wachezaji wakomavu. Aucho, Bangala, Juma Shabani, wachezaji ambao walikuwa ni wakomavu, yani wameshacheza big match, wana ile pressure ya game wanazijua, wanaenda kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nategemea na ndugu zetu wafuate ile njia, lakini wameendelea kuwa na siasa kwamba tunaangalia rasta, tunaangalia na umri. Sasa rasta na umri uchezi mpira. Kinachocheza mpira ni mipango yako, unasajili watu wa namna gani. Mimi naamini Afrika hii ukiamua kuwasajili wachezaji wa milioni 300 400 wazuri wapo unapata, na timu yako unakuwa uendi mbele kurudi nyuma. Leo hii walisema timu yao nzuri, tumewafunga, wameenda kusajili mchezaji mwingine. Sasa ya nini, yani kwa nini unaharibu hizi hela? Kwa nini usiamue bwana naenda kusajili mchezaji wa milioni 500 600 aniletee kitu tangia mwanzo? Sasa unaenda kukusanya kusanya watu wakinafunga funga huko na nini, njoo pale wewe, njoo huku, njoo huku, mwisho wa siku mtu kacheza msimu mmoja kaondoka, msimu wa pili unapata hasara nyingine. Kwa sisi tuliamua kusajili katika namna ya kipekee ya mpira, yani kwamba mwalimu anahitaji wachezaji gani, wa daraja gani, tunawachukua. Hata kama hutawapata daraja la juu zaidi ambao wanaenda katika vilabu vikubwa na wachezaji wa bilioni 1 au bado hatujafika huko, lakini chini yao hapa second hand ndo hawa ambao sisi tunao.
Sasa Movich, tumalizie na hili. Tumeona katika mchezo wa leo msemaji wa Vital'O aliweka mkwala mkubwa sana kwenye mchezo wa leo, amekufa chuma 4 kuelekea tarehe 24. Unamwambia nini?
Ndio maana mimi nikasema iweke sheria kupigwa bakola watu, kwa sababu kuna siku nyingine nitakuja kucheza na msemaji mwingine atakwambia bwana, mkifunga mimi nitatembea uchi. Sasa si kutuparana huko vijana kwamba tuangalie utupu wako afu tuokote makopo. Kwa hiyo pakiwa na sheria vizuri ya kuweka bakola watu, hatakuja kuongea maneno ambayo sio kimpira.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.